Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya sherehe ya Watakatifu Petro na Paulo mitume na miamba wa imani inayoadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 29 Juni ni siku ambayo pia waamini pamoja na watu wenye mapenzi mema wanaalikwa kwa namna ya pekee kuonyesha upendo na mshikamano na Baba Mtakatifu kwa kuchangia kwa hali na mali katika huduma ya upendo inayotolewa na halifa wa Mtakatifu Petro kwa maskini na wahitaji zaidi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kwa namna ya pekee kabisa katika kipindi cha mwaka 2022 ni waathirika wa ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19 ambao wamesababisha majanga makubwa kwa maisha ya watu wengi duniani. Kuna waathirika wa vita kinzani pamoja na majanga asilia. Mchango huu ni muhimu sana kama sehemu ya ushuhuda na utambulisho wa Injili ya huruma na mapendo. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa kitume Misericordia Vultus, yaani uso wa huruma, anasema fumbo la huruma ya Mungu ni chemichemi ya furaha, utulivu na amani. Ni sharti la wokovu na ufunuo wa fumbo la Utatu Mtakatifu. Huruma ni njia inayowaunganisha Mungu na mwanadamu kwa njia ya matendo ya huruma kiroho na kimwili. Sadaka ya Mtakatifu Petro ni mfuko ulioanzishwa na mwenye heri Papa Pio wa Tisa tarehe 5 Agosti mwaka 1871 ili kumjengea halifa Mtakatifu Petro nguvu ya kiuchumi. Hii ni sadaka inayotolewa na waamini wote wa Kanisa Katoliki kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, lengo ni kukuza na kudumisha uhuru wa kuabudu, haki, amani na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Sadaka hii tangu wakati huo imekuwa ni kielelezo cha mshikamano wa huduma ya upendo na halifa wa Mtakatifu Petro inayopata chimbuko lake katika maandiko matakatifu. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu, na kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa mwaka huu sadaka ya Mtakatifu Petro inakusanywa tarehe 26 Juni 2022. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 aliwahi kusema kwamba sadaka ya Mtakatifu Petro ni kielelezo mwafaka cha ushiriki mkamilifu wa waamini kwa ajili ya huduma ya upendo inayotolewa na halifa wa Mtakatifu Petro. Ni alama ya ushirika na halifa wa Mtakatifu Petro kwa ajili ya kuwasaidia maskini na wahitaji zaidi. Hii ni huduma muhimu sana ya kikanisa. Mshikamano wa udugu wa kibinadamu unapata chimbuko lake katika mfano wa Msamaria Mwema. Kwa upande wake, Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya sherehe ya Watakatifu Petro na Paulo kwa mwaka 2022 anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuonesha moyo wa faraja, huruma na upendo kwa waathirika wa ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19, vita inayoendelea huko Ukraini, majanga asilia pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni sadaka inayosaidia kujenga udugu wa mshikamano wa upendo na wale wote wanaoteseka kwa ujinga, umaskini na baa la njaa sehemu mbalimbali za dunia. Ni sadaka inayopania kujenga, kukuza na kudumisha misingi ya uhuru, haki na amani kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea sadaka ya Mtakatifu Petro kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani kanisa lako.
Niwe Petro,
Niwe Petro, Ndani ya kanisa